Na wazo kuu letu la leo ni msaada wa Mungu katika maisha ya kiroho. Na mimi niseme kwamba msaada wa neno la Mungu katika maisha ya kiroho. Hapo mwanzo palikuwapo na neno, naye neno alikaa kwetu, naye neno alikuwa ni Mungu, nasi hatukumkubali. Naye neno alikuwa ni Yesu mwenyewe. Tunahitaji neno la Mungu kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho. Tunamhitaji Yesu Kristo mwenyewe katika maisha yetu ya kiroho. Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu ya kiroho yanamhitaji Yesu. Pasipo Yesu hatuna uhai wa maisha ya kiroho. Pasipo Yesu hatuna uzima katika maisha yetu ya kiroho. Pasipo Yesu tutaonekana tuko hai, lakini ndani ni watu waliokwisha kufa, japo tutakuwa tunatembea. Tunahitaji msaada wa neno la Mungu ambao ni Yesu Kristo mwenyewe. Bila Yesu hatuna uzima, bila Yesu hatuna uhai, bila Yesu sisi ni sawasawa na watu ambao wamekwisha kufariki, lakini wanaonekana wako hai. Katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza na kuendelea, tunaona neno la Mungu katika nyumba ya Naaman, jemedari mkubwa wa vita, mtu ambaye alipigana vita, na maandiko yanasema kwamba kwa mkono wake jeshi lile la Waashami waliweza kushinda. Kwa mkono wake walifanikiwa kushinda vita, na walikuwa wanaogopwa, walikuwa wanaheshimika kwa sababu ya Naaman. Lakini Naaman alikuwa na ukoma, japo aliweza kupambana mapambano mbalimbali, japo aliweza kushinda vita mbalimbali, lakini alikuwa na shida ya ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na tatizo mwilini mwake, lakini kwa nje alionekana ni mtu hodari, kwa nje alionekana ni mtu mwenye uwezo mkubwa, kwa nje alionekana ni mtu ambaye kila mapambano na vita vilipotokea kwa mkono wake aliweza kushinda, lakini kwa ndani alikuwa na matatizo, kwa ndani alikuwa na shida kubwa, kwa ndani alikuwa na ukoma, tatizo kubwa ambalo katika nchi ile watu wale hawakupaswa kuchangamana na watu. Watu ambao walikuwa na ukoma walitengwa kwa sababu watu waliogopa kwamba wangeweza kuambukiza wengine. Lakini Naaman aliweza kuchangamana na watu. Sijui pengine alivishwa mavazi marefu makubwa ili ukoma wake usiweze kuonekana katikati ya jamii aliyokuwa anaishi, kwa sababu alikuwa ni jemedari mkubwa wa vita, japo alikuwa ana ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ukaonekana wewe ni mtu mzuri sana, inawezekana, lakini unalo tatizo, lakini unayo shida. Shida ya Naaman ilikuwa ni kubwa, na ndipo kijakazi aliyekuwepo ndani ya nyumba yake akazungumza pengine na mkewe, akasema, laiti bosi wangu angalijua kwamba yupo mtu au nabii katika nchi ya Israeli, angeenda ili aweze kupona na kuondokana na tatizo hili. Na ndipo ujumbe ule ulipomfikia Naaman. Naaman kwa sababu alijua shida aliyokuwa nayo, alijua tatizo alilokuwa nalo, akajitoa akasema, nitakwenda katika nchi ile. Na ndipo alipopelekewa waraka mfalme wa Israeli, kwa sababu huyu ni mtu mkubwa, hawezi kwenda katika nchi ile pasipo kupeleka ujumbe kwamba ninakuja ili niweze kupona tatizo langu, ili niweze kutibiwa ugonjwa niliokuwa nao. Ujumbe ukaenda kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alipopokea waraka ule akasema, tazameni mtu huyu, mtu huyu ni jemedari wa vita, Mtu huyu ni mtu mchokozi, mtu huyu amezoea vita, na sasa ameniletea waraka huu kwamba anataka kuja kupona katika nchi yangu. Je, mimi ni Mungu hata niweze kuuisha? Mtu huyu ananihitaji ugomvi, mtu huyu ananichokoza. Je, mimi ni Mungu hata niweze kuponya? Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa Israeli akamaka, akaona kitu hiki si cha kawaida. Kwa nini ninaletewa ujumbe huu? Kwa nini ninafanyiwa uchokozi huu? Na ndipo nabii Elisha aliposikia kwamba mfalme amefedheheka, mfalme amemaka, mfalme ametaharuki, mfalme hajui cha kufanya, maana ameletewa waraka wa kutaka kuponya maisha ya mtu katika nchi ile ya Washami. Ndipo naye akampelekea mfalme ujumbe akasema, mwambiaje? Mwambieni mtu huyo aje. Bwana Yesu asifiwe. Mwambieni mtu huyo aje katika nchi ya Israeli, na ndipo atakapojua kwamba Mungu yupo katika nchi ya Israeli. Ndipo atakapojua kwamba nabii yupo katika nchi ya Israeli. Naaman akapelekewa ujumbe, akajiandaa yeye pamoja na jeshi lake. Tunajua msafara wa mkubwa unavyokuwa. Msafara ukatayarishwa vizuri. Ingekuwa nyakati hizi jeshi la polisi lingetayarishwa, ving'orang'ora vile vingetayarishwa, na kila kitu kingewekwa sawasawa, na vyote vikatayarishwa vizuri, kwamba msafara unaenda katika nchi nyingine, na wajakazi wake na watumishi wake na mizigo mbalimbali ikabebwa, na msafara ukaondoka kuelekea katika nchi ile ya Israeli. Na ndipo alipofika katika nchi ya Israeli, na moja kwa moja akaelekezwa kwenda kumwona mtu wa Mungu Elisha. Yeye alipofika pamoja na magari yake na mafarasi yake na wajakazi wake, mtu wa Mungu hakubabaishwa na vitu vile, aliendelea kukaa ndani. Akapelekewa ujumbe, amekuja mtu mkubwa, amekuja kiongozi, ametoka katika nchi ya Washami. Mungu akawa amekwisha kusema naye, naye akamtuma tu mjakazi wake, akasema, nenda kamwambie aende katika mto Yordani akajichovye mara 7, hakutoka nje. Ndipo Naaman alipopata ujumbe ule akafadhaika, akasononeka moyoni mwake, akasema, laiti nilijua angetoka mwenyewe, akaja akanisemea maneno, akaja pengine akanigusa tatizo langu, pengine akaniombea, pengine akanitikisa tikisa, pengine akanifanya anavyoweza ili niweze kupona tatizo hili. Ananiambia niende nikajichovye katika mto Yordani mara 7. Jambo hili haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo watu wengi tunavyotaka. Tunapolisikia neno la Mungu, tunapohitaji uponyaji, tunahitaji pengine uende uguswe, pengine usukumwe, pengine udondoshwe chini, ndipo naamini kwamba hapo Roho wa Mungu amenigusa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Roho wa Mungu anaweza kusema na wewe hapo ulipoketi. Uponyaji unaweza ukaja popote ulipo kwa namna yoyote ile. Sio lazima uguswe, sio lazima utikiswe tikiswe, sio lazima usukumwe hadi udondoke chini. Lakini bado Mungu anaweza akafanya kazi katika mazingira yote yale. Na mtu huyu, jemedari huyu mkubwa wa vita, akasema, Abana na Fapari ni mito mizuri. Je, yamkini si angeniambia nikajioshe katika maji yale? Na maji yale ni mazuri, maji yale ni safi. Ananielekeza niende mto Yordani, mto ambao maji yake sio mazuri ukifananisha na maji katika mto wa Fapari na Abana. Kwa nini asinielekeze niende katika maji yale ambayo ni masafi na mazuri? Akaamrisha jeshi lake, geuzoni tuondoke twende zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Gehazi mfanyakazi, sio Gehazi, mfanyakazi wake Naaman akamwambia, bwana wangu, Je, angekwambia neno gumu kuliko hili ungetekeleza? Mbona jambo hili ni jepesi? Nenda kajioshe tu katika mto huo, sawa sawa na kuoga, alafu tuone matokeo yake. Pengine ukipona tutamshukuru Mungu, usipopona basi fanya tu kama alivyokueleza. Na ndipo Naaman akaamrisha majeshi yake, twendeni mtoni nikajichovye sambamba na mtu wa Mungu alivyosema. Wengi huwa tunasikia maneno ya Mungu lakini hatutaki kuyaweka katika matendo. Mungu anaposema nasi katika madhabahu mbalimbali za Mungu, tunatakiwa tuweke katika vitendo. Tunasikia maneno ya Mungu kutoka madhabahuni, yanapitia huku yanatokea kule, hatuweki katika matendo. Na ndio shida kubwa alionayo Wakristo, hawayaweki maneno ya Mungu katika utekelezaji, katika uhalisia, katika matendo ya kawaida katika maisha yao. Ukiambiwa habari ya fungu la kumi ni sehemu ya 10 ya mapato yako, weka katika matendo. Ukiambiwa habari ya dhabihu, weka katika matendo. Ukiambiwa kupanda na Bwana kama ambavyo tulivyo navyo wakati huu, weka katika matendo. Wengi hatuweki katika matendo. Ukiambiwa chochote kuhusu habari ya Mungu, weka katika matendo ili kuweza kuona muujiza ambao Mungu atatenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naaman akakubali kutekeleza yale aliyoambiwa, akaenda akajichovya mara saba. Alipotoka, maandiko yanasema ngozi ya nyama yake ikawa kama ya mtoto mchanga, akapona maradhi yote yakaishia katika mto ule Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Ni damu ya Yesu pekee iwezaye kutuponya. Abana na Fapari vipo, kuna mito mingi katika maisha yetu, lakini ni damu ya Yesu peke yake iwezayo kutuponya. Ni damu ya Yesu peke yake iwezayo kutuokoa. Ni damu ya Yesu peke yake iwezayo kututakasa. Utawaza mito mingine, utawaza habari zingine, utawaza vitu vingine, sawa sawa na Daudi alipotoka katazama milima, akasema anatazama milima, akasema msaada wangu unatoka wapi? Hakuona kwingine kokote isipokuwa ni kwa Bwana Mungu wa majeshi. Ni damu ya Yesu peke yake iwezayo kutukomboa. Naamani alipojitumbukiza katika mto aliyoelekezwa, ndipo alipoweza kutakasika. Ni damu ya Yesu iwezayo kututakasa. Lazima tuiendee damu hiyo, lazima tumwendee Bwana Kristo, lazima tumtafute huyo Kristo, lazima tuseme naye, lazima tumkaribishe katika maisha na mioyo yetu, ili aweze kututakasa, aweze kutuponya, aweze kutuweka huru na ila zote za adui shetani. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.